Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, welcome, welcome, welcome kwa TurnUp Podcast. Yeah, wherever you're listening to us, good morning, good afternoon, good evening. Yeah, my name is MC Opura again. Yes, na hapa tuko kupiga story.
Kwani jina yako inabadilika?
Hmm?
You are MC Opura again.
No, it's
Now I understand why Lydia was mad at you.
why?
Lydia, this goes out to you. So guys, welcome to TurnUp Podcast. My name is Jasper. Na hapa nimeamua kupasha huyu mzee kwa sababu ndo huyu tena, grammar is grammaring. Uluya ama hata sielewi ni nini. Ni kama ile kizungu ulisoma chini ya mti.
Boss, cheki, nilienda Emondo Secondary School, PO Box 362, Khwisero, under the tree.
Wacha. Wachana na Mwando. Unajua ni mara ngapi umetuambia kuhusu hiyo PO box yenu na ni sawa.
Tulikuwa the first. Najivunia. Wewe shule ulienda shule gani? Hebu tuambie leo.
Unajivunia nini?
Shule niliyoenda najivunia.
Unajua mimi nilienda shule yenye tukifunga shule end term watu walikuwa wanafunga na mimi. Unaambiwa nafunga na wewe. Kidogo watu hiyo siku uende shule ama unashinda hapo na stress milioni 800 kwa sababu uko hapo unajiuliza, wanafunga na mimi kabisa kabisa. Ushacheza choboua?
Chobo?
Choboua.
What is chobo? What?
Kwani Opura wewe ni walini wewe?
Boss, mimi ni mtu wa nimelelewa Khwisero bro.
Unajua, unaona
Chobo wa sisi tulicheza bano, ulicheza bano.
bado nilicheza.
Ulicheza bano, ulicheza, uliendesha mufefe. Eh?
Mfara.
Mufara, uliendesha tairi?
Na matope na hata ni ya kinyesi ya ng'ombe ndani.
Ulienda kuswim dufu mpararo?
Uchi wa mnyama hapo ndani.
Alafu unaacha nguo huko, au nguo zinachukuliwa.
Kwa msitu na hapo mahali. La mama fulani hapo anaitwa Mama Pita kipole.
Ulienda kutafuta kuni.
Tulikula mimo yako lakini haikuwa na haja yao kutubebea nguo. Tushaenda nyumbani uchi. Vijana 12 kama wanafunzi wa Yesu na wasichana watatu. Imagine wasichana wakienda kwao bila nguo. Tulitafuta nguo kutoka saa 9 hadi saa 11. Hatuzipati na hatuwezi enda kwa boma na kukiwa na mwangaza. So tulingoja hadi giza ingie hivi, sisi hao tunatetemeka kama hivi kwa nyumba.
My friend, mimi sasa huko ndo pale mimi nililelewa. Sasa ulienda kutafuta kuni.
Choboua sasa. Ngoja.
Aya, cause unaringia na choboa. Ulienda kutafuta kuni. Eh?
Buda.
Ulicheza mpira ya karatasi.
Nilitengeneza mpira ya karatasi.
Ulitengeneza. Okay, sasa nini nitakushindia?
Niliteka maji mtoni.
Ulienda kuwinda na umbwa. Ulienda kuwinda
Sungura ya tumeile na umbwa. Kaka yangu.
Oh.
Vita tumepigwa kwa sababu tulichukua umbwa tukazilisha wasp. Ndo zijamu. Tukazinusisha sungura. Unashika hapo unainusa sungura hivi unaipaka sungura ndo tukifika mwituni.
Itafute. Itafute ile ya mwitu.
Itakuja itaulia hapo. Mahali sungura imechimba chini.
So ni nini tunaweza shindana na wewe basi chena wewe ule?
Choboua.
Choboa ni nini?
Kampira kidogo hivi tunacheza, unajua chobo ni nini?
Chobo tunajua hiyo ni ya mpira.
Unaona tunacheza mpira. Goal ni kuweka mpira katikati ya mguu. Piga chobo. Ukipigwa chobo unapigwa mob justice.
Ni mangumi na sasa sisi tulikuwanga na hii sijui ukiona kitu alafu unachukua matawi unakata, tunakupiga na matawi.
Hiyo na yenu hiyo sasa.
Sasa unaona sasa nimeanza kukushinda.
Hiyo
Nimeanza kukushinda. Ulicheza ajua, cause unajua ajua?
siku nishinda. Ajua ni nini?
Au yeye ajua?
Ile ya kutumawe ya kupanga ile.
Hii ya wazee wanapanganga hivi. Sisi tulicheza tukiwa shule.
Hiyo sasa.
Tulicheza ajua.
Siwezi shindana na wewe. Unajua kwa nini?
Ulicheza isimbi, ulicheza simbi.
Simbi ni nini?
Sasa ni ile ya pesa, unachukua pesa na mahindi.
Ukuta.
Wacha na hiyo ukuta mko na jina mnaitu.
Ile kuta.
Inaitwa Ukuta.
Kuta. Ti.
Sasa wachana na sasa kuna ile extreme hata watu walikuwa wanashikwa. I think bado wanacheza. Unarusha hivi mahindi, wa. Unakula pesa. Simbi, karata.
Hiyo yenye. Hiyo ni karata nimecheza kadi, poka, nini ya kitambo. Lakini kuna vitu pia nimecheza inaitwa. Kuna kitu tulikuwa tunapanga. Unaona vile wanachezanga bowling? Sasa sisi tulikuwa tunapanga betri za remote, za nini, remote ya gani? Kuna remote imetoka wapi? Ya torch, ya radio, ile ma golden, ever ready, zile za blue, zile za red tunazipanga in lines of 3 4 5, alafu unaona slippers imechapa. So tuko na distance. Sasa unarusha slippers chini ndio iangushe betri kadhaa. So mwenye anaangusha mingi anashinda.
Nyinyi mabombe unacheza bowling ushago. Hebu nikumbushe ushago kwenyu.
Bowling, unajua betri ya torch, Tiger, golden.
Ya Tiger. By the way,
Hey, niko ile ya blue yenye imechorwa.
ulipata Tiger?
Wewe ni nini mzee wangu?
Wewe sasa wewe Tiger unaongelea nyingine. Golden ndio ilikuwa blue.
Ngoja.
Tiger ilikuwa na kitiger fulani na hiyo betri hata ilikuwa illegal kuuzwa.
Iko yellow, yellow, blue, yellow something blackish.
Ilifika mahali ikakuwa illegal kuuzwa kwa sababu ilikuwa poisonous.
Najua hiyo yenye unasema.
Mlicheza na hiyo?
Tulitumia kuweka kwa choo.
Ah, sasa wewe ulichemsha, wacha nikuulize. Wewe ulichemsha betri, mkaweka pamoja mkasikiza music.
Kuchemsha ni si tu kuchemsha, tulianika kwa mabati.
Sasa sisi tuko na sasa tunaanika alafu tunafunga kwa karatasi vizuri, nylon papers vizuri.
Sisi tulianika.
Hizo zilikuwa za sukari. Sijui kama bado tunazitumia, hizo zilikuwa illegal, zilisemekana ni illegal Kenya. So tunafunga vizuri, tuna wrap vizuri, tuko na betri kama 50. Radio ni ya Sonitech.
Kuna kitu tulifanya bora, hata sijui kaa hii inakaa urogi, inakaa myths and misconceptions. Betri zikiisha, haziwezi tumika. Choo ikikaribia kujaa tunaziweka ndani.
Bas.
Ati sasa ina process hiyo choo inashuka. Hiyo ilikuwa nini hiyo? Wazazi, hiyo ilikuwa nini hiyo?
Wacha hivyo.
Ati unaniambia tusitupe hiyo betri kwa sababu tulitwangwa kucheza hiyo betri kwa sababu ilikuwa remedy ya choo ikijaa ile ya kutu unaweka hapo ndani.
Yes.
Pit latrines.
Unajua
Mbona, okay, what is the science between waste, human waste and the chemical composition of that battery?
Huko unaambiwa ukienda kwa choo uchukue waya mbili, that is red and black, of which red ni positive, ingine negative. Uende weke kwa choo vizuri.
Unakulwa shock kwa sababu
Uende weke kwa nyumba, nyinyi mko na stima.
kuna kijana alifanyanga hivyo na hao ndio walikuwa among the first people kuwa na stima kwao. Lakini ilifika mahali ikamoverpower. Mambo ilimfanyia hata leo hajawahi sahau. Alafu kuna vitu vingine tulikuwa tunafanyishwa kama watoto. Yaani unangolewa meno, alafu unaambiwa usiposhika hiyo meno, ukanyage choo katikati mguu, uitupe katikati ya miguu yako na useme certain words ati hautamea meno.
Wacha hivyo sasa.
Tribute to the ancestors. How did growth, biology na ancestral spirits zinakujia wapi?
Kuna nini? Kuna sasa wewe, mimi nilelewa, kuna hizi inaitwanga nini? Mumps. Mumps zimekushika. Na tonsils zimekushika. So kuna mti fulani huko watu wa Kakamega mnajua omrembe. So there's this thing called omrembe. Unaenda asubuhi na ugali imelala. Ati ugali imelala, alafu unaenda ukiimba wimbo fulani.
Lakini na ugali kuna kitu tu Waluya na ugali. Unafaa mtu ambie wewe kama Mluya.
Unaenda na kuni, umetafuta kuni, alafu na huyo ugali unaimba ukirotate hiyo for some nini period of time, then unaitupa hapo, alafu unatoka mbio unaenda.
Witchcraft.
Ati ukienda ati mams bro, mams peleka hospitali bro.
Sasa umeacha hiyo ugonjwa hapo. Sasa witchcraft, hizo ni sorcery.
Pelekeni hospitali.
Unafaa witch doctors wakitafutwa.
Talking of witchcraft, mimi place nimelala, unajua watu wanashangaa tuanze topic. Sisi tulishaanza topic.
Wanatembea witch.
Sisi tunaenda.
Oh, hashtag piga story.
Sisi tuko story.
Wakurugenzi, hapa ndio sasa mambo iko. Hizo vitu zenye tulipitia utotoni, hizo mambo yenye tu.
Sisi.
Hata leo ukiamua uelezee watu, unaogopa kuwaeleza kwa sababu kuna mahali watu niliambia watu vitu tulikuwa nafanya kwa tukiwa wadogo, na wanaanza kuniangalia in weird ways.
Like, kwani wewe ni robot?
Kwa sababu kwani mimi ni hata si robot, wanashangaa mimi ni nani?
Hata wacha niseme, hata wewe nishaisema kitu, nishaiwaambia story, mkaniangalia like where do you come from?
Lakini wewe sasa
Bro, ushaikula shitiani?
sitiani ni nini tena?
Unajua shitiani ni mboga.
Ni mboga gani?
Shitiani.
Ni nini hiyo? Unajua tulisema mahali tumekula matawi ya maharagwe kama
Si matawi ya maharagwe ni mboga.
hatu wakatuangalia si ana nini.
Na nini na matawi ya nini potato, sweet potato
Inateleza sana ikiwa pikwa peke yake.
ni mboga.
Inateleza sana ikipikwa peke yake.
Sasa kuna mboga inaitwa shitiani.
Shitiani ni nini tena?
Ai.
Waluya mtatumaliza. Sijui mko na misheveve. Sasa tena ni shitiani ni nini?
Tuko na shitiani. Sasa shitiani ni maharagwe. Maharagwe tunakausha vizuri. Tunaenda tunatengeneza kama njugu.
Unasiaga ama unafanya? Inakaushwa
Unakausha kwa moto kama njugu kwa sufuria vizuri, unakaanga.
na ni maharagwe.
Yes, after hapo unapeleka nje ikauke the whole day.
Inabondwa. Ikauke.
Yes, alafu inabondwa bondwa. Ikisha bondwa bondwa tunakaanga. Tunafanya nini?
Na niulize swali.
Tunakaanga chakula. My friend, let me tell you the truth. If you will eat that thing mara mbili, wewe ni mgonjwa. Wewe ni mgonjwa.
Lakini unajua wewe ni Mluya special kwa sababu kuna vitu unafanyanga hata nashangaa kama Waluya wenzako wanaweza kukubali.
Kama nini bro?
Kama kubakisha ugali.
Sasa surely, okay, but
Ugali ubora unafaa unakula ugali na ugali ingine.
for real, I'm not a fan of ugali, by the way.
Hapo sasa ndio kidogo najiuliza swali ya.
I'm not a fan of ugali.
Unajua wenzako wakikusikia hapa wataanza kukukana.
Most of my friends huwa wananiuliza maswali kama mimi I'm a real Luhya. Yes, I'm a real Luhya. I don't like ugali.
Hata I wish tungekuwa na ule mzee wetu hapa nimuulize ile swali.
Mgani?
Ule mwenye tulikuwa naye last week Mose.
Si ako.
Ningemuuliza swali.
Anacheka huko nyuma, nimuite.
Ningemuuliza hiyo swali.
Nimuite. Nimuite alafu arudi. Wacha usikie.
Kama yeye.
Mose, hebu kuja kidogo. Mose kuja sikia. Sikia huyu jamaa.
Kama swali moja tu.
Okay, sikia.
Mose, unaamini kama kijana Mluya ya ukweli ati anabakisha ugali, ati kwa hoteli anaenda kula chips?
Sasa ni kule surely.
Tulia. Mose, unakubaliana, unaamini yeye ni Mluya?
Mluya mwenye alilelewa Nakuru.
Jina.
Thank you.
Bas, sawa.
Thank you. Thank you. Asante Mose.
Back to us.
Thank you.
Wachana na shukurani.
So
Ibo. Counterfeit.
wewe
Mluya fake.
guy, kuna kitu kingine naona.
Haya. Asante sana.
Ulisoma shule za plot?
Maana kama ni Mluya angekuwa ashapata msichana by now.
Guy.
Wa, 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 wa.
Wow.
Haya, hata shule ya ploti. Ploti ni nini? Sisi ploti ni nini hiyo?
Huh? Oh, I'm sorry, nyinyi mmeishi kwa apartment. Unajua sisi tuliishi kwa plot.
Apartment gani?
Sisi tuliishi kwa plot.
Obura.
Unajua kwa plot ni gani? Kwa plot ni ene. Imepiga line moja one.
Nyinyi mmeishi kwa apartment, Jasper. Yeye alikuwa anaishi kwa department.
Wewe Obura, ngoja.
Nilikuwa nimeitwa jamaa afanye nini? Hebu aenda bro.
Akuja aishia, anakuja kutenga tenga.
Aenda ai kuna
Unaona shule yenye tulikuwa, kuna shule nilianza nayo. Alafu kuna yenye sasa nilimaliza kwanza primary. So nilimaliza shule ya Kadip State Kiplani, lakini ni polling station yenye imeomoka. Sasa unaelewana na hiyo ambayo imeomoka.
Oh, unaenda kwa polling station. Oh, yes.
Mahali nilianza, well, hapo kidogo kuna tashwishi na tatanishi. Kwa sababu mimi kutoka mlima tulisoma Kikuyu. Hadi wa leo niko na makaratasi yangu ya mtihani wa Kikuyu.
Talking of that, nilikuwa nasoma meme fulani.
Usinicheke. Sisi tulisoma riddles na Kikuyu.
Nilisoma abu sema.
Unapata ziko hapo zinaitwa thimo for mlima people you know. Andũ arĩa mathomire thimo. You are there doing riddles. Kikuyu riddles.
Like abu tupatie riddle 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 riddle.
As an exam. It's not a riddle riddle. Thimo thimure.
The more the more.
That is a riddle that has been and whatever that has been answered. So you're given unapewa ni kama vile unaambiwa complete this sentence. So kuna neno ya katikati with an adjective. For example, unapewa venye tulikuwa nafanya kizungu tukiwa high school ama primary, unaambiwa this there was a cow dash goat da, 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 da. You have to start to formulate a statement in there.
Niambie vile uliandika Kikuyu.
Hey, Buddha.
Insha.
Insha gani? Hakuna insha.
Compositions.
Hakuna insha, ni maswali ya riddle. Hiyo ilikuwa thimo thimure. Uko na like 10 questions of riddles. Kwa sababu tulikuwa tunakaa chini tunapewa riddles zenye Kikuyu people believe in, walikuwa wanaongea kuzihusu, ziko na lessons.
Awewe unasema nini? Sisi tulikuwa na wimbo. Ninaweza waimbia wimbo sisi tulisoma. Somanga ah, ah, ah. Somanga ah, maana ora Soma.
Huyu hawezi imba.
Wacha nimalize wimbo. So hizi ni the vowels.
Mbona ikuwe hivyo long? Mbona useme tu ayo?
Ah, ah. So tulikuwa na mwalimu alikuwa anaitwa Mwanika.
Amewalika.
This teacher alifunza baba yangu na alinifunza bro.
Unajua kuna mahali nilikuwa nasikia watu wakipiga story that in the old times ndo the only times ulikuwa unapata mtu anasoma na anko yake.
Sure.
Hadi
Bro, I was the smallest person shule.
sasa aibu ilikuwa wewe uko class 4, anko ako class 7, na ni anko yako. Unaulizwa. Unajua kuna heshima yenye mnafaa kupea anko yako na anti yako. Unachelewa na shule, ukiulizwa na mwalimu unajibu kwa Kikuyu. Kutometwa tata Jerry. Nilitumwa na anti Jerry. Kumpelekea. Anapata umebeba vibu. Sisi nikisoma tulibeba maji shule. Unabeba maji ya kwenda kuosha siku za kuosha. Tulibeba jivu, ash. Kuna siku tulibeba sawdust. Na hiyo ukisipobeba unatua kwa.
Nyinyi mlibeba sawdust. Sasa wacha niwaambie vitu sisi tulibeba. Sisi tulibeba maji ya walimu kukunywa shule. Sisi tulibeba samadi ya kuboma nini?
Samadi ni nini sasa?
Cow dung.
Kinyesi.
Ya ng'ombe. Sure, we used to carry those things shule.
Za kufanya nini? Nyumba za matope.
Kulikuwa na classes za matope back then. Then sisi tulikuwa tunabeba kuni ya walimu kwenda kupikiwa shuleni. Sisi the same same sisi tulikuwa tunabeba jembe kwenda kulimia walimu shule.
Alafu wanavuna mahindi, wanaenda nayo kwao, amkuli hiyo mahindi. Sisi the same same tulikuwa tunabeba banana fibers, banana hizo matawi za bananas, tuende nazo siku za michezo tunabeba tumebeba, na ukikosa unatwangwa shuleni bro, ulikuwa unapigwa, you see
Sisi tulikuwa tunabebea watoto wa nursery mahindi na maharagwe ya kuhesabu.
eh?
Ulikuwa unapata kama class 4 mzima.
Eh. Mm.
Mwalimu alikuja tu hivi, deputy, na please, we respect you so much. Mwalimu wangu, sitataja jina kwa sababu ninampenda huyo mwalimu. Alifanya nikaelewa hesabu. Lakini mbona, tell me why madam, mbona unakuja darasani just because kuna watu wananuka mkojo, kuna watu wanafanya vitu huko. Watu unajua hizo times. Na sasa watu wataanza kunijudge yenyewe ukweli sasa. You will start now judging me and I don't even mind wasikilizaji.
Me I'm judging. Me already judging.
So unaanza kuhesabu ni unabeba kasuku ya mahindi, kasuku ya maharagwe ya wao kuhesabu, na pia watu wengine wenye wako huko wasome serious.
Eh. Mm.
Na zile sijui unasema sijui monocotyledons, dicotyledons.
Nikimaliza. Mlisoma monocotyledons nini monocotyledons what?
Monocotyledons, dicotyledons, hizo vitu na dissect.
Where? Primary.
Wewe unacheza. Alafu sasa kuna kitu ingine yenye ya utotoni, mara yako ya kwanza kuvaa suruali ya ndani.
Okay, tulikuwa okay, let me say this, tulikuwa na kakitu kidogo. Wazazi wangu walikuwa na kakitu kidogo.
Kaka yangu, mimi nilinunuliwa, hatukuwa tumesota sana.
Mm.
But hatukuwa well off.
Mm.
So nakumbuka nilibaiwa 3 cowboys.
Yeah. By the way, zilikuwa zinaitwa Cowboys.
Mbili zilikuwa za black, moja ya blue.
Mm-hmm. You know why?
Sijua uchafu.
Za black hair.
Kwani kuna ingine. Na wacha nikueleze kaka yangu, nikitaki nilikuwa na tuck in ndani.
Eh. Kwa ndani ya
Ndani ya nimetaki nimevaa mimi sivangi high waist.
boss. Eh, like,
Lakini hiyo siku ninavaa high waist na ninakwama hapo. Tulikuwa naenda Dufupararo.
eh.
I remember the first time nilinunua Cowboys. Nilienda kuswim. Kwa kawaida unatoa nguo zote. Hiyo siku sikuingia hata kwa maji.
Mm.
Sitaki kuchafua kangodha yangu na nataka watu waione.
Mm. Yes, niko nayo ndio hii.
Ni tangazo, tangazo.
It's cowboy, it's cowboy.
Niko na cowboy.
Oh, it's cowboy. It's cowboy.
Alafu sasa makosa ilitendeka.
Mm. Okay. Okay.
Makosa ilitendeka mahali.
Mm.
Kwa sababu sasa hizi nguo za kila siku. Sijui ni pepo gani ama ibilisi alikuwa anashika nani. Ukibaiwa nguo mpya kwa sababu ya furaha, unafurahia, unakojoa kwa kitanda. Mimi nileta kukojoa kitabu. Lakini in special occasions
Uninvited occasions.
kama siku nililetewa unfinished. Nakumbuka ilikuwa Christmas, almost Christmas. Tulikuwa kuna our auntie alikuwa amezoea kutuleteanga nguo. Mungu auntie wa Nairobi.
Anti wa Nairobi.
Mungu amlaze pema peponi.
Eh, eh,
Alifariki juzi. Auntie alikuwa anatuletea nguo na pia kuna uncle fulani pia alikuwa anatuletea zawadi.
pole. Mm. Anko Nairobi.
Uncle wa Nairobi. Sasa alikuwa anakuja na nguo, kuna trouser ilikuwa inaitwa unfinished.
Mm. Tokyo.
Ai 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 ai. Wadi haki ya nani? Sisi ni wao, nimekaa hivi, nimezoea kuvaa African nilikuwa navaa dashiki kakangu.
Eh?
Suti ya kinyasa. Naishi kila Sunday, ni Sunday best. Sasa this specific day on a Thursday Christmas ilikuwa hivi, kuna Saturday.
Umenikumbusha. Mm. Mm.
Auntie amekuja na unfinished.
Mm.
Ai, hebu niambie ni nini? So hii yenye nililetewa Thursday, sikuonyeshwa.
Mm. Mm.
So ndio hiyo Friday, si kesho ni Christmas. Si hii nguo nimepewa Friday.
Yeah.
Sitoki kwa number 1, kunapikwa chapati, so sitoki home.
Mm. Yes.
Huko hata mniite, hata mniitie nini?
Mm.
Hata mniambie mtalipi,
Hata Dofu Mpararo ilete hapa kwetu.
hata mseme mtalidisown.
Eh.
Chapati ikipikwa sitoki kwa boma.
Mm. Mamako alikuwa anazihesabu?
Wangu wel hakuwa wale wa kuhesabu.
Okay. Eh, mamako.
Lakini zilikuwa na sheria.
Mm. Oh, yeah, of course. Chapati zote zimekuwa na sheria.
Kuna mahali ya kuwekwa. Kuna mahali zinawekwa.
Na kuna security tight.
Hapo kuingia, unaingia at your own risk.
Mm. Mm.
So this specific day nakumbuka nilipewa. Kumbuka niko na hiyo time sasa ni past cowboy.
Mm.
Kuna kaka boxer kalikuja ka sijui kanaitwa aje, sikumbuki jina yake.
Mm.
Lakini kalikuwa na kajina weird.
Alafu kalikuwa kanakaa, unaona the version of men, ile boxer ya men, almost like that. Lakini ilikuwa na strap ya white na ingine ya white ama grey, lakini ingine ni rangi tofauti.
Siwezi relate.
So niletoa kamoja pamoja na trouser. Kakangu nililala nayo. Nilivaa Friday, nilioga saa 8, kakula chapati, nikavaa finished yangu yenye nitavaa kesho.
Yeah.
Na nikaingia kwa kitanda saa nililala that day, nililala kwa kitanda 6.
Oh.
Nikalala nayo. Ah, kakaangu acha nikueleza juu ya kunywa soda na chai na kila kitu.
Oh.
Out of scarcity you eat.
An invited occasion.
Hiyo siku ndo wakaamua ni aje irrigation ina happen. Aya, nilikojoa mkojo ikafika kwa shingo.
Ay, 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 ay.
Alafu mama yangu alinitwanga.
Swimming pool.
Huyo mama hey!
Na unajua nakupiga tu kwa sababu ya kitu kimoja.
Ukojolea nguo. Alinitwanga man. Aki mama.
Mimi, I think the most embarrassing moments za mimi, this is what I have to say the truth. Nimekuwa ushago. Mi nimelelewa ushago pia vizuri sana. And ushago man, hauna hiyo pesa ya kununua nini, unaona ndizi, unakula magamba ya ndizi, nakula hiyo nini ya ndizi. Kula hizo mamba nini za miwa. Hata hizo ni za miwa ukikula, kwa sababu huna place, hakuna vile una nini. So siku moja nimezikula bwana, nimepigwa. But that is not a bad embarrassment until I was in form 2. Man, unajua acha nikwambie mimi vile nilijoin shule. Nikijoin shule, high school, si niliwaambia mimi hata kwa podcast nishaisema nilienda shule mbili.
High school.
So nikijoin shule, nilienda na kiatu ni brother yangu, because brother yangu alikuwa mbele, alikuwa amenunuliwanga Toughees, I think around 2007 hapo hivyo. Na hizo Toughees sasa zilikuwa zimeshakuwa ndogo kwake.
Ngoja, tulia kakangu, hebu hold up.
Yes.
Hold up. Umelala kuhusu Tafi.
Yes.
Ay, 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 wewe ni deep state.
Toughees. Yeah, so brother yangu amenunuliwa hizi Toughees.
Wewe ni deep state.
Sijaivaa Toughees bro mimi mwenyewe.
Wewe ni deep state. Wewe ni deep state.
Sasa usikie hizi Toughees.
Kama kwenu kuna Tafi kwa boma, wewe ni deep state.
Yeah.
Unajua kinaitwa saunya? Safari boot.
Yes.
Saunya.
Yes.
Ile yenye imepakwa rangi ya cream.
Oh, kuna yes.
Kwa sababu unajua ilikuwa ya brown normally ama ya white.
Yes, yeah. Yes.
Lakini ya white ilikuwa very rare.
Hiyo ilikuwa inapatikana na kwa familia ya walimu.
Hata ya black ilikuwa very rare. Bas, lakini sasa kuna ile ya brown safari boot.
Yes, yes.
Imechapa mileage kidogo na hiyo kiatu ni kama ilikuwa imeundwa na ngozi ya sijui ya nini. Haiishi.
Walimu walikuwanga ikiraruka anaweka kiraka.
Hata inaruki juu ni ngozi, ile kinaisha ni sole na inabadilishwa ingine, zilikuwa ready available.
Yes, yes, yes. Nyingine.
Sisi ilikuwa inapasiwa down hivi.
Ninaenda ikienda. Umenikumbusha. Ngoja, ngoja kwa kiatu.
Shua.
Aki, sorry. Kwa kiatu.
Na sadak.
Hapo kwa kiatu. Kuna mwalimu ni shule ya kwanza nilijoin. Before hata nirudi hapo upalimini vile nilikuwa navaa. Mwalimu alikuwa anatokeanga tu huko, unajua huyo ni Mr. Angoya anakuja. Unajua kwa sababu gani? Hii kiatu iliisha.
Sakona kwang kwang.
Hii kiatu iliisha. Akaweka sole ikaisha. Sasa ile hii sole, I think hii sole next ilikuwa kwa hii kiatu ilikuwa either kama si mbao.
So inalia kwang kwang kwang.
Ulikuwa unasikia tu, unasikia nda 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 nda.
Kama kuna kitu naogopa, eh? Kuogopa vizuri, umaskini.
Very bad. So wacha nikulete sasa.
Siwezi rudi kwa umaskini mimi.
Unajua kuna shati nilinunuliwa suti nikiwa class 2 na baba yangu.
Eh? So Mose ako wapi asikize hizo deep state? Watu wakurugenzi, wewe mlivaa suti za ngapi?
So nilinunua suti na tulikuwa tuna babangu alitunulia suti. So hii suti tulikuwa navaa. So hii suti laundry ko Khwisero. Kwani wewe ndio uliweka laundry Khwisero? Hakuna laundry, tunaweka kwa maji kwa karai tunafua. Hatujui kupasa. Tuko na shati tulikuwa tumenunuliwa, eh?
Mlikuwa na tank kwenu? Mlikuwa na tank yenye ina collect maji kufua.
Bro, tulikuwa tunaendanga mtoni kuchota maji, tunakuja na mtoni. One day walipeleka huko kwetu uone vile kunakaa. Hiyo mtoni vile inakaa.
Sisi tulikuwa tunaenda kufulia kwa mto, mnaanika huko, mnapanda nayo.
Mnaogea huko. Siku moja ndawapigia story ya kuogea huko, watu walipatwa na nyoka kwa mtoni.
Mnaanika huko,
Yeah, what happened to them. So, yeah, mi sasa shati unajua hii ni nakwambia hii ilinunuliwa suti, ilikuwa full compact, ilikuwa kila kitu kwa sababu ilikuwa na shati. Sasa shati wakati ilinunuliwa ilikuwa inatosha hapa.
inafunika mkono.
Ilikuwa inafunika mkono. Nimevaa hii shati, tumefika class 6.
Imekuwa short sleeve.
Iko hapa. Wakati naingia form 2 sina shati na nilikuwa na long ya baba yangu ya black. Kagonga hiyo na nikagonga kiatu ile ya Tafisi. Hii kiatu ya Tafisi unajua si ati brother yangu akiacha ilikuwa mpya, ilikuwa imecheka, inacheka hapa kidogo.
Ai ai. Deep state bado. Deep state.
Kiatu Tafisi Tafisi zile za kitambo zilikuwa ngozi.
Na smile.
Hiyo kiatu imesmile alafu imeanza kucrack. Unajua ni ile nini?
Juu ngozi na haina rangi.
Akozi boss, mimi nilikuwa naweka grease kwa kiatu. Grease kwa kiatu. Mafuta ya Arimis ilikuwa inapakwa kwa kiatu.
Mlikuwa na Arimis?
Arimis ni mafuta hiyo imekuwa from
Ushajipaka mafuta ya kupika?
Kimbo. I did that. Na mamangu alikuwa anauzanga mandazi, so saa zingine naenda nachika kwa hiyo salad yake alafu na nini. So bro, so one day sisi viatu acha nikulete kwanza.
Kuna mafuta ilikuwa ya yellow, ilikuwa yetu. Kumbuki jina ya
So one day ilikuwa Friday, mwalimu anataja the most dirtiest people in school.
kijana Obura kwa list.
Bana. Cause hii kiatu bana, hii kiatu ilikuwa inaenda mileage.
Lakini huko unaoga. Ulikuwa unaoga?
Eh? Boss, nilikuwa naoga. High school nilikuwa naoga.
Obura sema ukweli tu.
High school nilikuwa naoga. Primary nilikuwa naamuka tunaenda kwa umande, tunaenda.
Hii tuongea tu ukweli Obura.
Oh, high school unajua niliingia high school 2011.
Kuoga ni ile wakati kidogo. Umeanza 2014.
2011 high school hapo hivyo ndo niliingia. Na sina kwambia nienda shule mbili.
Chelewa. Chelewa sana.
Eh? Oh yeah, nilichelewa one year. But hey, that guy embarrassed me very bad. Ah, alafu kuna embarrassment mimi nishaipata, bro. Tumeenda music festivals. Nikiwa form 3.
Unajua singing game?
Eh?
Unajua singing game?
Ngoja kwanza, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Shikilia na hiyo singing.
Ah, wenzangu mnafaa mkumbuke hii mahali tulienda na tukatoka.
Bro, mimi high school nilienda saizi inaitwa high school yetu ilikuwa, it was a beginning school, so it's a secondary.
Ni secondary.
So kulikuwa na kaki fulani, kaki very hard ya brown. Hii kaki kwetu shamba, hii ndio inaendanga shamba, haichafuki.
Haichafuki.
So kwa akili inakuanga haichafuki, akili yako inakuambia haichafuki.
So wewe uliamua unaenda nayo shamba na bado unaenda nayo shule na kidogo kidogo inaenda kanisani.
So inaingia ndani, hii ndio itaenda kucheza mpira, hii ni ya sports, hii ni ya kufanya nini.
Kaki.
So one day, sasa siwacha nikwambie hii story. It was ilikuwa nikiwa form 3, tumeenda music festivals. Sasa tumeenda shule inaitwa Kambuli Secondary School.
Ati kambuli.
Kambuli iko hapa Msalaba. So unajua Msalaba?
Kumsaba najua.
Yes. So Kambuli Secondary School tumekaa hapo. Ah, so yule alikuwa na train akasema sasa, boys, this time round mtaenda kufanya nini? Mtakuja na trousers, mtakuja kama mama. Si mko na shorts ndani? Niko like, yeah, tuko na shorts ndani.
Short ni hiyo kaki yako.
Yes. Tena tukaambiwa hata mnaweza tolea hapa. Kaki ikinunuliwa ilikuwa grey, niambie mbona iko brown? Yeah, so
Ni uchafu, nitakwambia. Ni uchafu kwa sababu hiyo haichafuki, ni ya ndani.
ni uchafu. Umsa aliona hivi, aliona nilikuwa nimefika hapa. Ilikuwa imeshukishwa.
Na umekonda. Kwa hivyo hata waste.
Akaambia kila mtu kama umetoa tafadhali vaa, vaa, vaa.
Alikufunikia aibu.
Tafadhali vaa. I've never been embarrassed like that.
Alikufunikia aibu. Alikufunikia aibu. Sasa ona na class, unaona class time.
And
Class time ile kitu ishai, unaona kuaibisha proper. Hii sasa ndapeana story ya mtu mwingine kwa sababu mimi nikiwa shule sikuwa na those big embarrassments za shule pasi, lakini kuna kijana mwenzangu. Utoto na upuzi na yani huyu ni utundu, alikuwa tu mtundu. Kuna kijana alikuwa anaitwa Emmanuel Baik.
Your real name?
Emmanuel Baik. Hiyo ndio jina yake. Emmanuel alikuwa Baik.
Manuel Vike. Okay.
Alikuwa na ka talent, hidden talent, lakini ni weird talents. Tukigrow up tulikuwa na ile upuzi kama vijana. Ile shule yenye nilienda yenye sasa ilikuwa kidogo ni a bit high end.
Is this primary school or high school?
A primary school kwa Uraino.
Oh, ulienda by the secondary school, ulienda shule ya plot ama ulienda shule prop?
High school. High school.
Oh, that's nice. That's nice.
Sasa unaona ilikuwa unapata Uraino ukuta ya katikati yenye imetenganisha hii side na hii side haijamalizika. So tunasimama hii pande, tunapima, tunaona nani anapita tisha mkojo ile pande nyingine.
Hey! Talent! Talent! Talent!
Watu mnajua mlifanya hivi, mnajua. Unapima nani ako na the highest aim ya mkojo. Unapima ile side nyingine. Sasa Emmanuel Baik was one of those people with the highest aims.
In fact, his bike is the bike.
Yes, alikuwa one of the people with the highest shots.
Yeah. Power foot. Uko sawa.
Alikuwa na shoot shwa under the other side.
Yeah.
Na pia no.
I think he's doing right well kwa life yake saizi.
Well, that is debatable.
Okay.
Alafu kuna hii Tabia ya kutema mate mbali.
Mm-mm.
Sasa kijana siku moja akaamua kikohozi ndo anataka kutupa.
Ah.
So unaona mwalimu wetu wa hesabu.
Ah, just for no.
Mwalimu wetu wa hesabu alikuwa na tabia, alikuwa class yetu, alikuwa na tabia ya kutoka.
Ah.
Watu mlienda Mohito Primary mnajua hii story.
Ah.
Alikuwa anatoka, akitoka kuvuta fegi, anatuachia kahesabu, anatoka kuvuta fegi anarudi.
Eh. Eh.
Sasa kijana wangu, unaona tuko hapa, darasa letu tulikuwa na high roof.
Na uko proud kumuita kijana wako kai. Eh.
Tulikuwa na high roof daro zetu.
Eh.
So high roof ni zile ni mabati, daro iko ni zile manyumba zilijengwa kitambo.
Oh, primary.
So si mahali unaweza ruka ufike.
Okay. Okay.
So ukiwa umekaa chini hata kufikisha hata mate pale si ngumu. Hata nyumba za kisasa ni ngumu.
Eh, abu ni surprise na bike.
So Manueli, kijana Manueli akafanya kikohozi tu, akaishika vizuri.
Ah.
Akashoot. Ikaenda hadi kwa nini? Truss. Unaona truss ni zile mbao zinapitanga katikati ya nini?
Yes. Eh.
Ile ya juu kabisa.
Ah.
Guess ilienda ilikwama wapi? Mahali mwalimu anakaa kuja, anakuja kukaa. Sasa Mr. Wachira, pole sana mzee. Nakupenda sana na kuheshimu. Mr. Wachira anataka kuvuta fegi. Amekuja. So he used to do this. Ndio a break the ice juu ya kuvuta fegi haikuwa the best of things.
Mm.
But ndio a break the ice, uache kufikiria alikuwa amekuja kuvuta, ametoka kuvuta fegi. Alikuwa anakuja na kajoke. Sasa mzee wangu kidogo alikuja ghafla bilvu.
Mm.
No sooner had he started cracking the joke.
Oh.
Kale ka kitu sisi tunakaangalia kwa sababu tunaona hatari. Sasa darasa inaangalia, ina anticipate. Ndio hii, ndio hiyo. Sasa walimu wanashangaa kwa limekuwa mfali aje.
Eh, eh.
Sasa akanyamaza.
Leo joke imefika home.
Akanyamaza, bado watu wanacheka.
Eh.
Sasa hiyo inalilia tu hivi kwa
Eh. Ay, ay, ay. Kwa dakika salama salama.
Kwa bahati ya Maulana haikumwangukia kwa uso.
Eh. Oh. But ilia eh.
Unaona alikuja kuangalia, watu wanacheka nini? Akiangalia hivi juu, ilikuja ikapita hapo.
Yeah, Roho Mtakatifu.
Sasa embarrassing moment iko hapa.
Eh.
Headmistress alikuwa anatoka kwa ofisi.
Eh.
Anakuja kupiga lap kawaida yake. Piga lap, angalia watu wako aje darasani, klasi za walimu hivyo.
Mm.
Emmanuel Bike akajua hapa mtatwangwa.
Mm. Mm. Kitauma.
So yeye akaamua kwenda msalani.
Mm.
Lakini msalani yake haombi ruhusa kama kawaida.
Mm.
Yeye ni kutoroka na toro.
Natoroka.
Ghafla binvu ndo huyo anakimbia kutoka nje.
Okay.
Akapatana na mwalimu mkuu.
Usiniambie jina kinasemekana.
Akapatana na mwalimu mkuu.
Jasper, no.
Sasa hapa sasa kisanga inatukujia hapa.
Mm.
Juu tulichapwa na the whole class. Sijui sielewi kwa nini madam.
Hata sisi chapa the whole class.
Sijui kwa nini walitupiga sisi wote na Manueli ndo alikuwa anakaa na tabia mbaya.
Mm. Mm.
Ati hatukumsema, hatukumstop. Well, long story short,
Mm. Mm. Manuel.
Manueli aliangusha mwalimu, dress ikafanya ile kitu inafanyanga.
Ay, ay, ay. Ah, no.
So that's the embarrassing bit.
Uongo. You lie. Ah.
Kalamba down.
Ah, no. Mm.
Aya, the same same guy is the same guy tulikuwa tunatoroka na kuna James Githae.
Me, I have eh.
Ai ai na Samuel Mukuria.
Eh.
Sasa hao ni wasanii. Sasa Samuel ni msanii.
Mm.
Ndango wa Kush sasa. Anajiita Kush na jina ya Mukuria na kujua.
Mm.
Anajiita Kush de.
Mm.
So these two guys tulikuwa nakuja sleepover kwao, wanakuja kwetu.
Oh, ushago mlikuwa mnaenda sleepover kwa nani?
Si ni kutoroka nyumbani kwa mashida. Sasa hiyo wakati tulikuwa tumejenga kaboma fulani mzee alijenga after tumetoka kwa ile self contained.
Mama. Mm. Mm.
Kwa Kenya ya mzee.
Zile self contained. Unajua kitambo kulikuwa na nyumba zilikuwa zinaitwa self contained.
Self iko na kila kitu ndani.
Mm.
So mzee amejenga, amejikakamua, ameingia kazi, amejenga. Sasa ndio sisi hawa tumeanza kwenda sleepover nini? Lakini sleepover ni ile kule hakuna chakula kwao, kukuju kuna kitu kidogo.
Mm. Kwenu.
Kwetu kuna chakula.
So nyinyi mumebeba, nyinyi mumebeba.
Hakukosi chakula. Mimi nabeba food ya lunch, yeye hapati food ya lunch. So amekuja sisi ni marafiki.
Mm.
Sasa Samuel Mukuria na James Githae. Hawa ndio vijana tunaambiana siku ya tuition. Tunaambia tunalipa 50 bob tuition. Siku ya tuition tunaambiana ni aje? Sisi kama maninja hakuna kuenda shule. Kwa nini tunaenda tuition?
Mm. Mm.
Sasa hiyo mama yangu si ako Kisii, ameenda Kisii kufanya kazi na mzee wake. So mimi niko na auntie na shosho.
Mm. Mm.
Ai, maisha London.
Mm.
Tunaambiana hatuendi shule.
Mm.
Tunashika hii 50 yangu, 50 yake na 50 ya huyu mwingine, tunanunua unga ya ngano hii ndogo.
Hey.
Tunanunua mafuta ya kupima.
Mm. Mm.
Tunanunua 45 bob.
Mm.
Hata tulikuwa tunanunua 35.
Ngoja, si mlinunuliwa ile mafuta ilikuwanga kwa karatasi?
Hiyo si ndio ya kukata 35.
Sisi tulikuwa naitanga ngada. Nyinyi mlikuwa mnaita aje?
Hiyo sasa ya yellow ni mafuta tu ya kupima.
Eh. Nyinyi mlikuwa mnaita kupima?
Ya kukula. Ya kukula.
Eh, okay.
Na sasa ukisema like inakatwa ya 35 ilikuwa almost half.
Si kwamba kana ya 5 bob.
Unasema ilikuwa almost half, like half a kg ni 35 bob.
Mm.
Tunakata, tunaenda tunapika samosa.
Mm.
Guess tunapika samosa na nini?
Moto ya mama yenyu.
Moto, acha na moto.
Mm.
Tunaweka nini ndani? Unaona ile sweet potato vines? Tunakaanga hiyo mboga.
Eh.
Alafu tunaenda kwa kina James, kulikuwa na ponds huko chini, fish ponds.
Eh. Kwa kina Kush. Mm.
Kuna sasa tunaenda kuswim, tunaenda kuswim kwanza, alafu tuibe samaki.
Fish ponds. Niambieni mliiba samaki za wenyewe.
Tukuja tuzikaange.
Ah, mwenye fish pond kama una
Na hiyo ni Paul ashaitupata.
oh,
Tukatwangwa. Tulipigwa na stranger. Nilipigwa na stranger for the first time. I was beaten by someone I don't know. Ama actually I don't associate with at all. Tushaipigwa na kijiji. At least watu tunajua.
mshapigwa na kijiji.
Mzee. Sisi tumeenda mahali tukakata miwa ya mwana. Ule unakumbuka nilikwambia tunaenda Dufumbara tukafichiwa nguo.
Eh, eh.
Ule mama alitufichia nguo tukakasirika. Juu ilikuwa mara kama ya tatu kutufichia nguo. Mbona unatuzoea?
Mm. Mm.
Kwa shamba yake, karibu na boma yake kulikuwa na miwa.
Mm. Mkapita mkavuna.
Sisi siku moja tukaamua ni aje?
Mkavuna.
Wewe madamu hujatujua, hata hujatujua jana.
Mm. Mkavuna miwa.
A whole plantation almost actually ilikuwa ka strip ya let's say 2 meters width na length iko almost 25 meters.
Mm. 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 Mm.
So that's a big chunk of sugarcane.
Mm.
Tulifieka. Au mahali anaekanga napier grass. Tukazipanga hapo kama ni ya ng'ombe, kama majani ya ng'ombe. Yenye tulikuwa tunakula tukakula,
Ay. Na hizi miwa zilikuwa zimekomaa.
zingine na zingine zilikuwa zimekomaa na zingine hazijakomaa.
My friend.
So tulivuna zenye hazijakomaa, zenye zimekomaa, yani tulifieka.
What?
Unaona vile unafieka nyasi?
Mlipigwa na kijiji, mlipigwa na kijiji.
Hapana, hiyo muda hata hawakujua ni sisi.
Mm.
Alisuspect tu lakini hakujua the specific people. Hapa kwa kupigwa na kijiji sasa ni wakati walikuja kugundua ni sisi, na juu tulisemwa na kasichana kako tulisia kukanyonga.
Mlipiga shughuli ya msichana.
Anga watu kupiga shughuli nako.
Ikalijuaje?
Well, tulikuwa na maninja walikuwa wasichana, maninja hao walikuwa maninja, walikuwa wanapiga hata vijana. Lakini sasa hao
Yes. By the way, oh, wasichana by the way, pia nyinyi mlikuwa nao.
ati hao walikuwa wanawekea hadi unajua sisi kuna kitu inaitwa star, unawekwa star.
Mimi kuna msichana ameshanipiga by the way.
Unaona star ni unaweka ilikuwa ni jata.
Mm. Mm.
Unaweka kamti, kanyasi, futa hapa kawe ni mbaya.
Mm.
Huyo anapiga tu teke huwa kidogo kidogo ma round up kicks.
Ay.
Alikuwa huyo msichana wewe.
Oh, Purity anafanya nini siku hizi?
Purity wa moyo. Purity ni mzazi.
Mm. Wow.
Na hurumia watoto wake.
Okay, watoto wapo, watoto kule karate huko we.
Na hurumia watoto wake. Hata bwana yake.
Eh. Mm.
Ai. Bwana ya Purity akae tu rada.
Eh.
Huyo mwanadada anaweza kasirika amfieke mangumi.
Huyo ni karate. Lakini labda amefinyangwa na Mungu. Vile wewe ushafinyangwa na Mungu kafanywa kuwa mtoto mzuri.
Sasa isipokuwa ni kidogo Mola kutujalia huruma zake na neema zake, kakangu kidogo tungekuwa kamiti.
Mm.
Ama tunaulizana maswali pale River Road.
Talking of that, by the way, talking of that, just listening to these stories, eh? And I know huko watu wako na hizi stories hapa nje, our listeners, and I know we can't, tukianza kupiga hizi stories tunazamaza next year.
Hizi zinabamba.
The most embarrassing moments za ambazo tumepitia nini nini, and this today was just a catch up for us, and I think kama uko na story huko, hebu share story ushaipigia, ushaifanya nini, mtu yote akapo, listeners wetu, nguza story yote huko and
Yeah. Our listeners, angusha kitu. Tuambie, guza hata katip, hata angusha ka comment au two statements. Unasema ni aje? Mimi nishaifanya hivi ama tulikuwa tunafanya hivi. I wish mngetaja hii. Juu unajua mna relate. Hizi ni vitu tulifanya, hizi ni vitu tuliaibisha wazazi kutoroka nyumbani. Juu ulifanya kitu yenye uwezi ufai kufanya kwa boma. Kutishia utauawa, unasema mimi nishaitishiwa na kazi yangu ataniua, nikalala kwa chini ya kitanda almost a whole day. Actually ilikuwa a whole day juu alikuwa high school, mimi niko class 5.
Kazini yako alikuwa mkubwa kwako? Na ulifanya nini? Ulifanya nini na yako?
Nilimsema.
Ah, wewe ulikuwa una deserve kuuawa.
Nilisnitch.
By the way, huko Nyeri kulikuwa na disco matanga.
Lakini alikuwa anafanya mambo ya ki criminal. Ai. Sasa sisi kuna maombolezi. Lakini sasa tunaishukisha inaitwa maobo. Ululu.
Maobo.
Maombolezi sasa ni unatoa maombolezi unaacha la. Kakangu.
Ushaona manguo zenye disco matanga watu wanavanga?
Sisi sasa yetu ni disco ya ukweli. Wacha na sasa disco matanga yenye inakuwa na visanga za kwenyu yenye mnafanyanga ni ya whole ceremony.
Mtu anakunjua kwa kichaka kama baiskeli.
Sasa hizo sasa mambo bado ziko.
Kwa fence.
Ziko tu niko. Unapata disco matanga au maombolezi as it is usiku wa manane, asubuhi watu wanakuja kufagia mipira.
Eh?
Asubuhi unapata unashangaa kazi ilitendeka huko, hata wana heshima.
You know, talking about mipira, there's a year, and I will not taja where, I will not taja which crusade, I will not taja which church, but there's a crusade happened, I'll just say in Nakuru, for a period of time, and people, the highest thing ilipatikana huko, it's kwa mitandao, endeni muangalie, the highest thing ilipatikana huko ni mipira na sio za football.
Crusade. Wow. Bro ananishtua. Unajua fun fact ama dry joke ama pun, ama niache kusema hivi. Hii ni controversial kidogo. Wacha nisiseme. Juu alisema mipira sijui inazuia ball.
Ai, sawa. Bro, mi naona hii story isho tuimaliza. If you have anything to tell our people outside there,
Ni controversial. Nilikuwa nimewawarn.
if you have the last thing to tell our people outside there.
Lakini these stories, these things that we went through, did have shaped who we have become.
But mi niko na traumas bado, mi niko na traumas.
True, kuna traumas, kuna, but imekuwa a big contribution of who we have become. Na sasa saizi vitu zenye tunaweza fanya, vitu zenye tunaweza tolerate, the people we are right now is as a result of vitu tulifanya, vitu tulipitia na wazazi tulikuwa na mama yangu, mbona sijui ulikuwa unanipiga ukinikula sasa na meno.
Ah?
Well, ni sawa.
Mama alifanya nini?
Unajua shosho yangu alikuwa anahang watu kwa, unaona kwa jikoni, unaona jikoni?
Eh.
Kuna mahali jikoni, jiko ya kuni, kuna mahali unaekanga kuni juu. Unaitanga itara. So hiyo ni ile kuni yenye haijakauka, badala ya kuweka nje zinawekwa hapo juu.
Zinakaukia hapo, zikaukenga hapo. Hata sisi tulikuwa nazo.
Shosho alikuwa anakuhang hapo juu. Kwa yangu ashailala hapo the whole night. Na kitchen ikafungwa. Well, sielewi mbona, lakini shosho yangu wasichana wakikaa vibaya ati unakaa tu miguu yako hujashikanisha, anachukua moto, jivu, unaona the hot ash, anakwambia funga duka.
Umekaa. Tumalize show bro.
Wasichana ambao mko na maalama, poleni tena sana, lakini pia mlipata adabu. Now you know duka inafungwa. Sasa mimi ile ori niko nayo, watoto wa kisasa wataelewa aje hii mambo. Sisi we learned the hard way, and it's fun to get to reminisce about those days. Traumas now tutaheal, lakini hata tukiheal there kuna fun moments. So wewe msikilizaji mwenye uko hapo kidogo,
Ushaipigwa tu for okay, acha tumalize hii show. Tumalize hii show.
msikilizaji uko hapo, Pura anaanza kuangusha traumas, childhood traumas, ameanza kuunleash na tufanya therapist wake. Pura, you will be okay. If you need someone to talk to, kama if you have a number ya therapist, tafadhali ipin tu hapo kwa DMs, ama Opura needs someone to talk to. Anahitaji mtu akuongelesha vitu alipitia utotoni. Wazazi wa Opura, asanteni kwa kutuzalia kijana mzuri, lakini mlipitishia makuu na anakuja kutuletea hapa pia.
I love those sorts. I love them manze. Na mimi naomba nawapenda.
Tunawapenda pia wazazi wangu, pia ninawapenda zaidi. Hawa watu,
Na pia wale marafiki ambao walikuwa wanatutesa shuleni. I'll give you a story one time.
hao siwapendi.
Vitu nilizo mi saizi nataka kujua tu wako wapi.
Hao siwapendi mimi. Siwapendi.
Nataka kujua tu wako wapi.
Siwapendi.
If you are my friend tulisoma nawe but kuna mmoja mazee anaendelea vizuri, nilimuona anafanya role media.
George Kimani alinipea sleepless nights nikisema siendi shule kwa sababu alinisema atanipiga.
Wale wa kufunga na Just Party.
Simpendi, si afungi na mimi na hakunipiga, ni kunitishia.
Remind me your school again. Sawa. Ladies and gentlemen, thank you, thank you, thank you mazee, asante sana. Today we just said that tunakuja tu cool off kidogo, tupige tu story kidogo. Topics tutaendelea nazo next time.
George Kimani. Hawa siwapendi Opura. Siwapendi mimi.
Sawa, George Kimani, tafadhali tafuta huyu kijana mnunulie hata hapa Kamakis nyama.
Taki abaki na manyama zake. Akuja labda akuja hapo nimpige kofi mbili, nisikie tu vizuri.
Okay, no, naongelea mbali, lucky goodbye.
Ni juu hasira.
Jasper, goodbye.
Nimepandwa na mori.
Jasper, goodbye.
Najitia mlango.
Ladies and gentlemen, we meet next time. Thank you.